Fanya mziki
Mziki wa aina gani?
Bongo Flava. Unywe maji yakapita, nikiguna shafika, jina gani hujanita baby, shauri taki kabisa, hatuna tena visa vya Firauni na Musa baby, nikilala naota kama unaniita, nafumba macho navuta shuka, naona napumbazika, unishikapo ndipo hapo nafarijika. Mambo yako mahaba yako ndio maana nasononoka we wana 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 wana, pale tulipokutana mikono tukapeana, macho yakatizamana, wana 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 wana, pale tulipokutana namba kubadilishana, nafsi kukubaliana.
Ni kijana mdogo lakini unaonekana unafanya vitu vizuri sana. Hii inakuwaje hii?
Ni talent ipo ndani yangu.
Ni talent iko ndani yako.
Ndio.
Nimeona hii ni nyimbo ya nani? Kwa sababu mimi namfahamu lakini watazamaji pale wangependa kufahamu ni nyimbo ya msanii gani anayefanya muziki wa Bongo Flava Tanzania?
Zuchu.
Zuchu.
Ndio.
Hebu tuimbie nyimbo nyingine ya Zuchu kwa sababu watazamaji wana hamu sana ya kuangalia kipaji chako kwa mara nyingine. Unaweza kutuimbia nyimbo nyingine ya Zuchu?
Ndio.
Hebu tuimbie nyimbo nyingine ya Zuchu bwana, tuendelee kupata vionjo.
Te amo, te amo, itekelo tekelo, yaliyomo yamo, jezoa penzi kwa beri.
Aha.
Mwenzako migulu chekere, kwa ndani na ugulia, kwa nje barere, wasema upendacho utakula njegere, kinyama kurumagia au kuchumia tembele. Na bila huruma unanichuza, mambo unayobaruza, mi mtoto unanikuza, we aya chezesha kwaita wakala waita you baby banana your love is tanana, nacheza kwaita wakala waita my baby twachezesha che che tunashikana shikana tunachezeshana che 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 rumba che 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 rumba zinatoka che che tukigusana gusana.
Mbona umeishia hapo kwenye gusana gusana? Eh? Hii cheni shilingi ngapi? Unaona umepiga kicheni hapa, kicheni cha kishikaji. Shilingi ngapi hii cheni?
Cheni shilingi 1000.
1000 cheni.
Ndio.
Miwani.
Miwani shilingi 1000 nayo.
Hauwezi kuimba nyimbo ya msanii mwingine wa kiume kama Diamondplatnumz, Harmonize, Konde Boy,
Siwezi, mimi naweza kuimba kama nyimbo zangu.
kama za kwako tu binafsi.
Ndio.
Hebu imba ya kwako isiwe tofauti na nyimbo za Zuchu.
Wanasemaga mapenzi kiatu kikikubana kimekubana, chunga sana usifosi mapenzi, mwisho mkaja gombana. Ile simu, ile simu, ile simu, ile simu ulonipigia, moyo kipenda umependa tu, ni ngumu kukusahau. Hata chakula kipiti mdomoni kunavonyesha dharau.
Unamwimbia mlembo hapa au sio? Eh? Nyimbo za kulalamika hizi ujue kijana.
Ndio.
Unapenda unamlalamikia mlembo au sio?
Hapana, nimetunga kwa sababu unaweza kanisaidia, lakini nyimbo nimesema nitampa Dazuchu aimbe.
Ah, da Zuchu. Kwa hiyo hii nyimbo umetunga wewe lakini una mpango wa kumpa Zuchu.
Ndio.
Kwa nini umeamua kuimba nyimbo ya Zuchu?
Zuchu ndo nimempenda.
Zuchu peke yake.
Ndio.
Umetoka kumuelewa Zuchu.
Ndio.
Kwa nini?
Da. Kwa sababu ananivutia, yani anavoimba vile, kama ana mahadhi ya Kiarabu na mimi hayo mahadhi ninayo.
Eh?
Kama ana mahadhi ya Kiarabu na mimi hayo mahadhi ya Kiarabu ninayo. Ndio.
Je, labda ushawahi kwenda pale Wasafi kuonana na Zuchu?
Ndio.
Baada ya kuonana naye ulitoa kionjo cha huu wimbo ama ulimweleza tu kwamba una kipaji
Nilitoa kionjo.
cha wimbo huu?
Nisamee.
Ah, nisamee.
Ndio.
Neno lipi ambalo Zuchu alikwambia baada ya wewe kumpa kionjo cha nyimbo zake?
Neno alilolisema kwanza, alienda kumwongea na Mondi kaka Nasibu, akasema hivi, naomba bosi wangu, huyu mtoto akimaliza shule naomba msaini awe Wasafi. Ndio.
Hayo ndio maneno ambayo Zuchu alimwambia bosi wake Diamondplatnumz.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe wewe bado unasoma?
Ndio.
Darasa la ngapi?
La sita.
La sita.
Ndio.
Shule gani hapa mjini Dar es Salaam?
Jitihada.
Jitihada.
Ndio.
Masomo vipi shuleni, yanaenda ama tu umebezi kwenye mziki?
Masomo yanaenda.
Eh?
Yanaenda masomo.
Unashikaga nafasi ya ngapi darasani?
Kuna muda napanda na kushuka.
Unapanda na kushuka kwa sababu ya umebezi kwenye mziki, au sio?
Hamna. Siku zote kabla sijaanza mziki ndio ilivyo.
Bwana mtazamaji, ni kwamba huyu ni kijana ambaye yeye ana kipaji cha mziki na umeona hapa ametoa vionjo vya wasanii mbalimbali hasa Zuchu, na bado kijana yuko darasani, yani yeye ni mwanafunzi. Kama unahitaji kumsupport kijana, basi ni ruksa kumsupport ili mambo yaweze kwenda sawa na atimize zile ndoto zake. Na tumeona vijana wengi sana wanashindwa kutimiza ndoto zao kwa sababu wengine wanashindwa kujitokeza kama hivi hadharani kabisa kuja kuonesha uwezo wao. Vijana wenzako pale shuleni wanapokuwa wanaona kijana tayari umebezi sana kwenye mziki na tayari unaimba nyimbo za wasanii mbalimbali kama hivyo umeanzia kwa Zuchu, vijana wenzako pale shuleni wanakuchukuliaje?
Wananichukulia tu kawaida. Wanasema ni kipaji, lakini jitahidi kusoma rafiki zangu. Ndio.
Huoni kwamba kuna muda mwingine ukiwa shuleni unapokuwa unafikiria mziki mara unafikiria masomo, huoni kwamba kuna kitu utakipoteza hapo katikati, ama hujawahi kufikiria kitu kama hicho?
Sija kufikiria shuleni mziki. Shuleni ni shuleni, masomo nazingatia, lakini muda mziki baadaye nikimaliza masomo yangu.
Muda mziki baadaye.
Ndio.
Bwana mtazamaji, unaweza kudondosha komenti yako hapo chini. Nipo na kijana ambaye yeye ni mwanafunzi lakini pia ana kipaji cha kuimba mziki, na tumeona hapa ametoa kionjo cha msanii Zuchu ambaye yuko chini ya mwanamuziki Diamondplatnumz. Vijana wengi sana uwaga wanapotea mapema sana pale ambapo wanakuwa wanafanya vitu viwili. Wewe huoni kwamba unaanza kupotea mapema?
Hamna, manake mimi masomo napenda sana.
Tumeona vijana wengi sana wanaficha vipaji vyao, hawataki kujionyesha hadharani kama wewe hivi. Unadhani wale vijana wengine kwa nini hawajionyeshi hadharani kama wewe?
Hapo tena sijaelewa hapo. Kwa nini wanaficha vipaji vyao? Na kati vipaji kama hivi kidogo ndo kinaanza, unabidi ujionyeshe, naweza katokea mfadhili akakusaidia. Ndio. Yaani mimi kiukubwa nikimaliza shule nilikuwa natamani niwe tu msanii mkubwa.
Wewe msanii mkubwa kama na Diamond.
Kama kina Diamond, Alikiba, Harmonize, kina Nandy. Ndio.
Ile kauli ambayo Zuchu alimwambia Diamondplatnumz kwamba huyu kijana akimaliza shule asainiwe WCB, Mondi alikubali ama tu aliamua kuipotezea?
Bado hajatoa majibu yake. Unajua yule ni mtu mkubwa, akiamua chake kashaamua. Bado hajatoa, sijamsikia kitamka kinywani mwake kama nitamsaini.
Kwa hiyo Diamond hajatoa tamko hapo.
Bado hajatoa tamko.
Wale vijana wenzako wanapokuwa wanaona umetupia hivi wanakuonaje?
Wananiona tu kawaida, nimependeza. Ndio.
Wanasema mbona huyu kijana kawahi sana kuwa sharobalo?
Ndio vizuri mija watu ukija umependeza, sio unakuja mchafu mchafu. Ndio. Wanasemaga mapenzi kiatu kikikubana kimekubana. Chunga sana usifosi mapenzi, mwisho mkaja gombana. Ile simu, ile simu, ile simu, ile simu ulonipigia. Moyo kipenda umependa tu, ni ngumu kukusahau. Hata chakula kipiti mdomoni kunavonyesha dharau.
Unamwimbia mlembo hapa au sio? Nyimbo za kulalamika hizi ujue kijana.
Ndio.
Unapenda unamlalamikia mlembo au sio?
Hapana, nimetunga kwa sababu unaweza kanisaidia, lakini nyimbo nimesema nitampa Zuchu aimbe.
Da Zuchu. Kwa hiyo hii nyimbo umetunga wewe lakini una mpango wa kumpa Zuchu.
Ndio.